Niwaletee neno sasa la Mungu, si ndio eh? Iseni saa 6, nataka tu niwaletee neno la Mungu alafu twende tukale, tuingie kwenye mkekei, mishemishe. Nataka nizungumze neno ambalo mtumishi wa Mungu alizungumza jana jioni, kitabu cha Marko ile sura ya 5. Yeye alichokwenda na Luka, mimi naomba niende na Marko sura ile ya 5 na ule mstari wa 15 mpaka ule wa 21. Neno la Mungu kutoka kitabu cha Marko 25 mstari Marko 5 mstari wa 15 mpaka ule wa 21. Ukifika sema amina. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo na ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Na Mungu alibariki neno lake. Kitabu cha Mathayo, Marko na Luka wanaviita ni synoptic. Ni vitabu ambavyo vinaeleza matukio ya kufanana. Unaweza ukasoma tukio kwenye kitabu cha Marko ukalikuta kwenye kitabu cha Luka ukalikuta kwenye kitabu cha Mathayo. Ni vitabu ambavyo wanaviita synoptic kwa sababu vimeelezea matukio ya kufanana katika namna tofauti tofauti. Hapo unaweza ukamkuta anaongelewa kiwete mmoja, pale ukakuta ni viwete wawili, au kiwete alikuwa amekaa, ukakuta huyu anasema tu kwamba alikutana na kiwete, lakini hoja ukija kuiangalia ni kama zinafanana fanana hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma ile habari ya Luka aliyosema jana mtumishi, kwa hii habari ya Mgerasi, utakuta kuna namna Luka ameielezea kwa sababu alikuwa anaongea na Theofilo, na yeye kama daktari akajaribu kueleza jinsi gani shida jinsi gani kichwa chake kilivyokuwa, masuala ya kiafya zaidi. Lakini unapofika kwenye Marko, kwa sababu anaeleza kama Yesu ni mtumishi, unaona jinsi gani Kristo anamponya huyu Mgerasi. Sasa kichwa changu cha habari nataka kuzungumza dalili za kujua huyu mtu ana akili. Yaani utajuaje huyu mtu ana akili timamu? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Yaani utajuaje huyu mtu kichwa chake kizima? Watoto naomba mtulie, naona mnatembea tembea. Ngoja niwasubiri kwanza mkae, alafu ndo nianze kuhubiri. Aya. Utajuaje kwamba huyu mtu kichwa chake ni kizima? Jana tuliambiwa huwa kuna roho inaweza ikamkamata mtu na kumwendesha. Na ile roho ikishamkamata mtu anaweza akawa anafanya vitu tu fulani hivi, na ukajua kwamba huyu mtu aidha yuko sawa au hayuko sawa. Unajua iko hivi, maisha unayoishi leo ni matokeo ya akili yako. Yaani kichwa chako kinachofanya kazi, matokeo yake ndivyo ulivyo leo. Tuko pamoja wana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo mimi sihitaji uniambie kwamba kichwa chako ni kizima sana, nahitaji nikuone mfumo wako wa maisha unaoishi ndio utakaotafasiri kwamba kichwa cha huyu ni kizima au kichwa cha huyu sio kizima. Tuko pamoja? Kwa hiyo matokeo ya maisha ya mtu ni nini kinachoendelea kwenye ufahamu wake. Kwa hiyo ukimkuta mtu amefaulu, maana yake hicho ndicho kiwango cha akili yake. Lakini vile vile ukimkuta mtu ndo yuko anajitafuta na anaishi maisha fulani, hicho ndio kiwango cha akili yake. Lakini pia ukikuta mtu amefeli au ana mkao fulani ambao unawapa shida watu wengine, ujue huo ndio mfumo ulioko kwenye kichwa chake. Kwa hiyo katika huu ulimwengu kila mtu huwa anaishi kulingana na anavyoona. Yaani unavyoyaona mambo ndivyo unavyokwenda naye. Tuko pamoja wana wa Mungu? Unaposikia mtu anasema kwamba fulani ana tabia nzuri sana, maana yake huyo mtu kuna vitu vizuri ameviruhusu kwenye maisha yake na akakataa baadhi ya vitu fulani visiingie kwenye maisha yake. Sasa matokeo ni hayo, wanaanza kusema watu kwamba huyu mtu ana tabia nzuri sana. Unaposikia mtu anasema kwamba huyu jamaa tabia zake ni mbaya sana, ni mtu wa ajabu sana, pamoja kwamba ameokoka, lakini hata hatujui kama singekuwa ameokoka ingekuwaje. Maana yake huyu mtu kuna vitu ambavyo sio vizuri sana ameviruhusu kwenye maisha yake, na matokeo yake ndio hayo mnayoyaona. Tuko pamoja mpaka hapo? Unajua, mnaweza kuwa kwenye kundi kama hili, mtu akafanya hata kituko na akaona ni sawa, kwa sababu akili yake ndivyo inavyo drive. Na ndio maana ukishaokoka, ukisoma kitabu cha Ayubu anasema kwamba jambo ambalo Mungu analifanya kwenye maisha ya mtu, anasema pumzi ya Mwenyezi Mungu huipa nafsi akili. Kwa hiyo ukishaokoka, moja ya vitu ambavyo Mungu anashughulika navyo ni pamoja na kuweka ufahamu wako ukae sawa, kwa sababu kuna watu wengine wameokoka, lakini ukiwaangalia hivi ni kama zimekata kidogo. Tuko pamoja? Anaweza kuwa ameokoka, lakini ukimwangalia ni kama fuse fulani hazijaunga. Anamtamka Yesu ni Bwana, anafanya hivi na hivi, lakini ukimtazama unaona kama ulokole ndio huyu, subiri, hebu ngoja nisubiri kwanza. Kwa nini? Kwa sababu uliyekutana naye kidogo kichwa chake kuna nozzle hazitemi sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba hana Yesu. Yesu anaila tu, kuna nozzle fulani haziteui sawa sawa. Sasa gari ikisha kuwa ina nozzle ina shida, lazima iwe na miss. Ina miss. Kwa hiyo unaweza kuwa umeokoka lakini bado kichwa kikawa kina shida. Hello. Hello. Kwa hiyo Mungu anapotuokoa haitaki tu kutuokoa twende mbinguni na uwehu wetu na uchizi wetu. Pia anataka fahamu zetu aziweke zikae vizuri. Hiki kitabu cha Marko tulichokisoma, hiyo mistari ya 15 mpaka 21 pale ni matokeo ya kazi ya Yesu ndani ya huyu bwana ambaye alikuwa ana mapepo. Inasema kwamba kipindi Yesu amekuja kwenye bahari ya Tiberia au ya Galilaya, inasema kwamba walikutana na dhoruba sana usiku kucha, wakapambana na kuambia walishinda, wanapambana. So walipomalizana na ile dhoruba, wanaingia upande wa pili, nchi ya Wagerasi. Ilikuwa ni nchi ya watu wa mataifa. Kwa sababu gani? Ukisoma hawa watu tunakutana na nguruwe. Maanake kama walikuwa na nguruwe, maanake hawa watu walikuwa ni watu wa mataifa, wakuwa ni Wayahudi. Tunasema kwamba amefika upande wa pili akakutana na mtu ambaye maisha yake Alikuwa akiishi kwenye makaburi. Maisha yake alikuwa akiishi kwenye milima. Maisha yake ilikuwa ni kujikatakata. Maisha yake ilikuwa ni kuvua nguo. Maisha yake ilikuwa ni kupiga makelele. Na Biblia inasema kwamba kuna wakati hata watu walimfunga minyororo na aliikatakata. Haya ndiyo ilikuwa maisha ya huyu bwana. Biblia inasema kwamba Yesu alipokuwa akishuka kwenye boti anakwenda sasa kule upande wa pili wa nchi kavu, akakutana na huyu bwana. Biblia inasema ya kwamba alipokutana naye yule bwana akasema, Yesu, tuna nini nawe? Kwa hiyo ukisoma hapo utagundua kwamba kilichosema Yesu tuna nini nawe kimsingi hakuwa yule mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule mtu alikuwa hajawahi kukutana na Yesu. Kwa hiyo inanipa kujua kwamba kilichozungumza kilikuwa ni pepo, kwa sababu mapepo mfahamu Yesu vizuri, kwa sababu amekwisha kuyafukuza toka mwanzo kabisa. Ilipotokea vita mbinguni, kuna mapepo yalitupwa, mengine yakatupwa na miji, mengine yakatupwa kama roho. Kwa hiyo ilimfahamu, na ndio maana alipomuona tu akajua, Yesu mwana wa Daudi, uturehemu, umekuja kututesa. Maana yake alikuwa anarejea kile ambacho Yesu alishawahi kuyafanyia, lakini sio huyu mtu. Kwa hiyo yakamsihi, Biblia inasema kwamba asiyatese, isipokuwa ayaruhusu yawaingie nini? Nguruwe. Tuko pamoja mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Yesu akayaruhusu yakawaingia wale nguruwe. Wale nguruwe walipo ingiwa na yale mapepo, Biblia inasema kwamba wakakimbia kwenye mto wakafa maji. Biblia inasema kwamba taarifa hizi za uponyaji wa huyu mtu zikafika kijijini kwao. Zilipofika kijijini, na hasara ambayo imetokea kwa sababu ni kitimoto, walikufa wengi. I wish ningekuwa pale. Napenda hivi hapo kuna kitimoto hapa Buziku. Wanauza kitimoto? Ipo. Ha? Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguruwe hao wakafa maji. Nimesema taarifa zikajulikana kijijini. Kwa wananchi, wananzengo wakaja. Nimesema kwamba walipofika wakamkuta yule mtu aliyekuwa akikaa makaburini, aliyekuwa akikaa milimani, aliyekuwa masaa yote amebeba mawe, aliyekuwa masaa yote anachana nguo, yuko uchi. Biblia inasema kwamba walipomkuta hawakumkuta kwenye ile hali. Tumesoma hapa inasema wakamkuta akifanya mambo makubwa mangapi? Matatu. Cha kwanza wakamkuta ameketi na Yesu. Na ilikuwa ni surprise kwa sababu yawezekana walikuwa hawajawahi kumuona amekaa. Lakini cha pili wakamkuta, Biblia inasema kwamba amevaa nini? Nguo. Inatueleza ya kwamba kwa hiyo mtu huyu hakuwa anavaa nguo. Lakini cha tatu wakamkuta kwamba na akiwa katika akili timamu, which means kama alikuwa katika akili timamu, maana yake mwanzoni tunajenga hoja, hakuwa timamu. Na kwa nini hakuwa timamu? Ndio maana alikuwa anaishi makaburini, anaishi milimani, anaishi huko alikokujua, anajikatakata, anakaa uchi, anafungwa minyororo, anaikata, anapiga makelele, hakuwepo nyumbani. Kwa hiyo hii inatuambia kwamba huyu mtu hakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja mpaka hapo? Unajua mtu, acha mtu acheze na maisha yako yote, lakini asicheze na kichwa chako. Mtu akikuvuruga akili, huyo mtu amekumaliza kabisa. Hakuna kitu cha muhimu kama kuwa na akili timamu. Sasa nataka tu asubuhi hii tuangalie maana ya mambo haya matatu. Asubuhi ya leo nitakufundisha mambo manne kuhusiana na huyu mtu. Nitakufundisha Jambo la kwanza, Biblia inasema ya kwamba walimkuta ameketi. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo walimkuta nalo. Kwa lugha nyingine, huyu mtu alikuwa hawezi kuketi. Biblia inasema ya kwamba maisha ya huyu mtu yalikuwa ni kuzurula zurula. Maisha ya mtu huyu yalikuwa ni kutokukaa sehemu moja. Kwa maana hiyo, kuna wakati mtu kama alitaka kwenda mlimani, ilibidi afanye utafiti wa kwamba yule kichaa kwa sasa hivi, kwa haya masaa yuko wapi, nisije nikaingia kusenya kuni nikakutana naye akanidhuru. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kutulia sehemu moja. Kuna wakati walimkuta ziwani, kuna wakati walimkuta ufukweni, kuna wakati walimkuta makaburini, kuna wakati walimkuta amekaa kwenye mawe, kuna wakati walimkuta alikuwa all over. Kwa nini? Akili yake haikuwa sawa. Nimesema ya kwamba kitendo cha kukutana na Kristo na Kristo kumfungua na akapokea uzima, matokeo ya kufunguliwa huyu mtu ilikuwa ni kutulia. Tumeelewana vizuri? Kitendo cha kukutana na Kristo na kitendo kile cha kufunguliwa na kuponywa, output kilichokuja kama zao la kuonesha huyu mtu sasa sio yule ambaye tulimzoea, ilikuwa ni kutulia. Maana yake nini? Moja ya vitu ambavyo vimeleta shida sana kwa watu wengi ni pamoja na kutokutulia. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha ya mtu kama mtu kuwa na tabia ya uzururaji. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha ya mtu ambaye anatamani kuwa na aina fulani ya maisha baadaye, halafu huyo mtu akawa sio mtu wa kuwa na muda wa kuketi na kutafakari. Matatizo mengi sana ambayo wakati mwingine watu wamekuwa nayo ni matokeo ya kutokutulia kwenye maisha yao. Shida nyingi sana tunazozipitia wakati mwingine kama watu tulio ndani ya Kristo ni kwa sababu pamoja na kwamba tumembeba Kristo, pamoja na kwamba Kristo ametutendea mambo kwenye maisha yetu, lakini watu wengi hawajatulia. Mtu yeyote aliyefanikiwa na akafika mbali, kichwa chake huwa kimetulia, kwa sababu mtu unapotulia unapata muda wa kuyaona mambo kutoka mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kujenga mji wako lazima uwe ni mtu uliyetulia. Ukitaka biashara zako ziende, lazima uwe ni mtu uliyetulia. Ukitaka uolewe vizuri au uoe vizuri, tulia. Shida siku hizi watu ni wako vichwa juu juu, utafikiri koboko, yani ukikutana, yani vichwa vimesimama namna hii. Na ndio maana ukikuta na vijana kwamba hatuwezi kuoa kwa sababu tunasubiri kwanza wadada watulie. Wadada nao wanasema hatuwezi kuolewa kwa sababu tunasubiri wakaka watulie. Kwa hiyo wote wanasubiriana kwa namna hiyo. Ndio maana unakuta watu miaka inakwenda nini, kwa sababu watu wanapotazamana hawajatulia. Wengine katika shida hii ya kutokutulia, ndio maana tumeleta uchawi, tumeleta shida Na vurugu ndani, kwa sababu kadiri unavyoshindwa kutulia unakuwa huku na huku, utapokea maneno ambayo sio ya msingi, sio maneno yanaenda kukusaidia. Wengine hata mmeacha kanisa, mmeacha imani, kwa sababu leo uko huku, leo uko FPCT, leo uko Baptisti, kesho uko Sabato, kesho si uko wapi, kesho uko, yaani ni mtu umezurura hivi, unatafuta upako, unatafuta joto la kiroho sehemu palipo na Mungu. Wakati pale pale unapotoka kuna watu walikuwa hawazai, Bwana amewapa watoto. Pale pale ulipotoka kuna watu walikuwa na magonjwa, Bwana amewaponya magonjwa yao. Pale pale unapotoka kuna watu walikuwa hawana mitaji, Bwana amewapatia mitaji. Pale pale ulipotoka kuna watu walikuwa hawajaolewa, leo wamefunga ndoa. Pale pale unapotoka, kwa nini hao wanaopokea ni watu ambao wameamua kutulia kwa Bwana? Walipokutana na Yesu wakasema, Bwana, tatizo la kwanza ambalo unahitaji kushughulikia maisha yangu ni kutulia. Lakini Mungu huwa hashughuliki na wazururaji. Halo. Utakutana watu mpaka viatu vimeshaisha namna hii, anatafutaga sehemu penye upako. Kuna wengine unasema Mwamposa yuko hapa mjini, wamesafiri kwenda kutafuta upako kule, wakati Mwamposa wenu huyu hapa. Halo, sikilizeni waeleza hapa, Mungu yupo, shida ni wewe, kichwa chako kina wengi mno. Halo, halo, kichwa chako kina nini? Kina wenge. Tulia. Naongea na mtu, yaani kuna watu wengine hata hivi vitoto vinavyoona havijatulia hivi. Halo? Yaani kuna wamama wengine mnaacha hata waume zenu ndani wamelala. Mama yuko mtaa wa 7. Nimemwamsha mwambana. Yaani yeye ameshaacha ya kwake, yuko kwenye mji wa wengine hata wajaamka na waamsha. Kwa nini hamjaamka mpaka sasa hivi? Sasa uone kama jua limetoka. Unayajua, tulia kwako. Tulia kwako. Unakuta mtu analimswaki, yuko nyumba ya nani? Unakuta mama hata hajavaa nguo, iko kwenye maziwa, mabega yote yako nje, yuko sokoni, hajaoga, miguu yote imejaa michirizi, hata mpaka wamemwambia watu umechelewa na nabii, sikuiangalia, kwa kichwa chote kinawaza uzurulaji. Huwezi ukawa na ndoa iliyotulia. Halo, halo, halo. Na watu hata ukisikia watu wanasema hivi, siku hizi fulani mbona huonekani, ujue mwanzoni ulikuwa na tatizo. Halo? Manake mwanzoni walizoea kukuona kila mahali. Mwanzoni walizoea kukuona kila maeneo. Mwanzoni sasa, kwa sababu Kristo amekutana wewe na umefundishwa, ndio na umetulia. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, kila atakayelisikia neno hili, kama ana tatizo hilo, Bwana amuomba akamsaidia katika jina la Yesu. Watu waliokoka ni watu waliotulia kichwani, ni watu waliotulia kwenye maisha yao, ni watu waliotulia kwenye kauli zao. Hata ukikutana naye unasema hakika nimekutana na mtu ambaye anaweza akanisaidia kutoka hapa nilipo kwenda hatua nyingine. Utulivu. Halo? Toka umezurura umeambulia nini? Uzurulaji. Kuna mtu hawezi hata kuja kanisani mpaka apite nyumba 5 kwanza. Alikuwa na mpango wa kuja kanisani, anapita akikutana na mmoja ambaye haji kanisani na anaishia hapa. Nilipanga kabisa kuja kanisani, lakini nikakutana na Mama Eliza. Katika kuongea, ndugu yangu, si muda ukaenda. Uzurulaji. Halo? Yaani baba akitaka kuja nyumbani mpaka apige simu. Hey, Mama Sofia, mpo nyumbani? Tunataka kuja na marafiki zangu. Ngoja nije sasa. Ndio unamwona mama anakimbia, anaambia mume wangu anakuja. Ndani hayupo. Huwezi ukafaulu. Wanaume wanahitaji mtu aliyetulia. Mafanikio yanahitaji mtu aliyetulia. Mambo mazuri yanahitaji mtu aliyetulia. Sema amina kama unanielewa. Kuna watu wakikutazama katika utulivu wako wanamtukuza Mungu, na Mungu anaachia. Lakini unakuta watu kichwa kichwa, yaani mtu atulii, huwezi wewe kufika mbali. Maisha yanahitaji utulivu. Na watu wa namna hiyo wanawekwa Kwenye makundi ambayo hata sio. Ndio maana mambo ni mengi. Unaona watu wanakuzushia vitu vingi, unaona watu kila baya likija linakuwa la kwako. Kwa nini? Haujatulia. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kumpa nafasi Mungu ya kutuliza nafsi yako. Huyu kijana, moja ya mambo ambayo yalionyesha kwamba kuna kazi ya Mungu inaendelea kwenye maisha yake ni pale alipotulia. Sasa nataka tu jicheki, ujione wewe ukoje. Jambo la pili, Biblia inasema kwamba walimkuta akiwa amevaa nguo. Na kwa hiyo kwa lugha nyingine, huyu mtu hakuwa na nini? Na nguo. Na kama alikuwa na nguo, yamkini hazikuwa katika mfumo ambao unatakiwa. Maana yake ni nini? Biblia hainielezi ya kwamba kuna mtu alimpa nguo, na Biblia hainiambii kama pale ziwani pale kwenye bahari ya Tiberia kwamba kulikuwa na maduka ambayo labda yanauza nguo, kwamba labda walimnunulia wakamvisha, kwa sababu ingeandika, Marko angeandika. Lakini inanionyesha kitu kimoja ya kwamba yawezekana kitendo cha Yesu kumfungua huyu mtu alipotulia akiwa na Yesu miguuni kwa Yesu, wanafunzi wa Yesu kwa kuwa walikuwa 12, yawezekana walimpa baadhi ya nguo ambazo walikuwa nazo wakamfunika ili kuficha aibu yake. Tuko pamoja mpaka hapo? Yawezekana, kwa sababu hatuelezi isipokuwa sababu walimkuta akiwa amevaa nguo, then alizitoa wapi? Kwa hiyo kwa sababu hapa tunaona watu watatu, maanake tunamwona huyu mtu, tunamwona Yesu na wanafunzi, maanake walikuwa ni watu watatu mahali pale, na kama ni Yesu na wanafunzi na yeye, then nguo alizitoa wapi? Ni wazi kwamba wanafunzi wa Yesu ndio waliomsaidia huyu kijana aliyekuwa ameponywa na Yesu kumvisha nguo. Kwa lugha nyingine, Yesu alipomfungua akawaambia, ninyi kama wanafunzi wangu, ni jukumu lenu sasa kuhakikisha huyu mtu anapendeza, ni jukumu lenu sasa kuhakikisha huyu mtu anakaa sawa, ni jukumu lenu kuhakikisha kwamba huyu mtu sasa hana shida, kwa sababu mimi nimeshafanya kazi yangu. Biblia inasema kwamba wakamvisha nguo, na watu walipokuja wakitegemea kumkuta kwenye ile aibu yake, hawakumkuta kwenye aibu yake. Kwa nini? Wanafunzi wa Yesu tayari walikuwa wameshafanya jukumu lao. Maana yake nini? Katika mkutano huu toka siku ya Jumapili, Mungu ameokoa watu wengi. Na hawa watu waliokolewa si kwamba ni wazuri sana, wamekuja na madhaifu yao, wamekuja na machafu yao. Wakati mwingine wengine mnawafahamu, tena mnawajua kabisa, wengine ni wachawi, watakuja hapo, wengine ni wazinzi, watakuja hapo, wengine ni waongo. Hii yote ni aibu ambayo wamekuwa nayo kwenye ulimwengu wao huko, lakini wanapokuja wameingia kanisa la Baptisti Buziku, ni jukumu la wanabuziku Baptist Church kuhakikisha kwamba amani yao inapatikana ndani ya kanisa hili. Ni jukumu la kwetu kama Wakristo kusema kwamba ile zile aibu ambazo walikuwa nazo huko, hapa hawaendelee nazo katika jina la Yesu. Maana yake ni jukumu letu kuwahifadhi wapendwa wanaokanyaga kwenye malango haya katika jina la Yesu. Ni jukumu letu kama wapendwa kuhakikisha kwamba haijalishi mtu anasemaje huko, lakini akifika hapa sisi tutamtunza, sisi tutamhifadhi, hatutamsema mabaya yake, hatutayabeba na kuyapeleka huko, kwa sababu tunapofika mahali hapa tunataka watu wakituona tunasifu, wajue Bwana anaendelea mahali pale. Si kwamba hatuna mapungufu, si kwamba hatuna shida, lakini kwa sababu Bwana ametutendea tunahifadhiana katika jina la Yesu. Kwa sababu Bwana amefanya kitu, tunatunziana siri katika jina la Yesu. Kuna wengine ni waongo, kuna watu wana machafu yao, lakini wakiweko ndani ya Kristo wanahifadhiwa, na ni jukumu la kila Mkristo kumhifadhi Mkristo mwenzake. Yesu anapowafungua watu, hafungui watu waliokamilika.
Bwana Yesu apewe sifa.
Shida ni kwamba mtu anapookoka mnataka aje amekamilika, hatapatikana huyo, hayupo.
18 mstari wa kwanza.
Kwa sababu deliverance ni jukumu la kila siku, ni kazi ya kila siku.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini jukumu la nani kuhifadhi siri za waumini? Ni jukumu la kanisa kuhifadhi madhaifu ya waumini.
Bwana Yesu.
Lakini leo hii ukitaka kuona na kujua siri za watu, nenda kanisani. Unajua sasa hivi ni afadhali ukabaki duniani, watu wanaweza kukuhifadhi, watu wanaweza hata kukutunzia mambo yako, lakini sio kanisani.
Lakini pia
Sasa hivi kanisani unatangazwa mpaka unatangazika. Ndio maana watu hawaokoki. Tumebaki sisi tu. Watano Bwana, ili mradi sisi tunakwenda mbinguni. Waache mdomo. Bwana anahitaji kuwaongeza. Sio mkiwa watano, Bwana anataka kanisa lake liongezeke. Unaweza kwamba siku ile watu waliokoka watu 5,000, siku ile watu wakaokoka watu 3,000, watu walikuwa wanaongezeka kila siku. Kwa nini? Walipofika kwenye kanisa walihifadhiwa, hawakutangazwa, hawakusemwa. Huyu ana watoto nje, huyu ana nini nini, huyu anayekusema mwenyewe ana buzi lake. Sema tu kwamba hatujajua yule ni mlevi. Kuna wengine ni walevi hapa, sema mnakunywa saa 8 usiku hatuwaoni, lakini kila mmoja na madhaifu yake. Wengine hapa mmekaa ni wachawi, mnaruka usiku, mnaroga mpaka mchungaji wenu. Mko hapa, sema hatujawabaini tu, siku mkidondoka na ungo ndo tutajua. Nangu kashago kitaka kama ngena ndio tutauliza Bwana, ni harakati za duniani hapa Bwana, leo network imekata. Sema tu hamja network hazijakukatikia. Mko hapa na mnaniangalia na mnanisikiliza, mnitazame sana. Mko hapa mna mabuzi yenu yako hapa na yeye amekaa anasikiliza. Baadaye utatuma message, bwana huyu jamaa naye katokea wapi? Nimetokea Shinyanga. Sema tu kwamba hatujakubaini. Sasa huyo amekosa kidogo kabainika, ndio kama albamu ya kanisa sasa. Hey, nakwambia huyu ni moto, nakwambia nini? Na unakuta unamzungumza ni Wakristo wenzie. Mnatuma message gani kwa wasiokoka? Mungu anapotuletea watu, anatuletea na makunyanzi mengi sana sana sana. Yaani hakuna yaani kila mtu ukikaa naye ni mzuri akiwa mbali, lakini kwa kadri unavyomsogelea ana mapungufu yake. Yaani hata yule bwana aliyevaa suti huyu, nikikaa naye hapa baada ya wiki, baadaye tunakaa jamaa, kumbe na wewe uko hivyo. Huyu bwana naye ana mapungufu yake, hakuna aliyekamilika. Wengine hapa yaani ni waganga kasotu vitendea kazi na mko
Bwana anasema nini? Mwelezi sana mahali hapa.
mnajua waganga wote wa Busiku, Ngara, wapi, mnajua yani ni kuloga, ni kuloga, ni kuloga. Mko hapa na mnanisikiliza sasa hivi. Kakamatika mmoja tu ndio umemfanya kuwa albamu ya kanisa, kumtangaza na kumsema. Huo sio Ukristo. Kila mtu aliyekaa hapa ana mapungufu yake. Ni jukumu la kanisa kuhifadhiana katika jina la Yesu. Ni jukumu la kanisa kustiriana katika jina la Yesu. Tunasema kwamba huyu alikuja akiwa uchi, akiwa na lolote. Yesu akasema nimeshamfungua, akili yake imekaa sawa. Sasa ni jukumu lenu kama wanafunzi kumhifadhi huyu mtu, kumfungua huyu mtu, kuhakikisha anatembea, kuhakikisha anakuwa katika imani, kuhakikisha anasonga mbele ili awe katika kicho cha Bwana katika jina la Yesu. Tunasema kwamba wanafunzi wake wakampa nguo akavaa. Watu walipokuja wakamtazama wakasema yule kichaa ambaye tulikuwa tunamuona yuko amepiga suti katika jina la Yesu, yuko amekaa na Bwana katika jina la Yesu, yuko anakula na walokole katika jina la Yesu, leo ni mwanakwaya katika jina la Yesu, leo ni mzee wa kanisa katika jina la Yesu. Wakitazama baya yake wanakuta ni historia, lakini wakija ndani ya kanisa wanakuta anamtukuza Bwana, wanakuta injili inasonga mbele, wanasema siku hizi ndio kiongozi wa maombi katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu kanisa lilipojua nafasi Yake lilimhifadhi. Lilimhifadhi.
Ili kusudi Bwana aweze kusimama, ili kusudi Bwana kutengeneza, aweze kutengeneza
Ndio hivyo. Hakuna ambaye hana mapungufu. Na uhai wa kanisa ni kutunziana madhaifu.
madhabahu ya Bwana
Na Bwana anapokuonesha udhaifu wa mtu, maana yake anachotaka wewe upate kuwa msaada kwenye maisha yake.
ni lazima imetengenezewa hema. Bwana Yesu,
Mimi pale kanisani aliokoka kijana mmoja,
wakati ambapo Bwana anashuka madhabahu yake ilipo, ili kusudi afanye kazi.
alikuwa anavuta bangi. Akivuta bangi anaanza kulia. Anakupigia simu. Akishakupigia simu nakuja. Anakuambia, "Faza, leo nimevuta bangi. Hebu niombee kwanza hapa kichwa kitulia." Ukimwangalia jicho, ukimwombea hapo mapepo anadondoka na kama mzima hivi. Anainuka tena. Tulikaa kwa muda sana kama kanisa. Tukamsaidia sana kama kanisa. Lakini hivi ninavyoongea ni mhubiri wa Injili na amepewa kitengo pale Mwanza, ni mwinjilisti wa FPCT, maana alihamia Mwanza. Lakini tumetumika naye kanisani kama mwinjilisti na amehubiri mikutano na mimi. Mtu aliyekuwa akula bangi mpaka aliwahi kunipigia mwinjilisti wangu amekula bangi. Amekula boss, tunakunywa tu pombe na tusigara, alikuwa anakula bangi. Lakini kwa sababu tulimlea na kumthamini, alifika sehemu akaacha, na hata yeye mwenyewe anashangaa mpaka leo ukikuta naye anacheka tu. Na ni mashine kweli, na huwa anasafiri naye sana. Kijana mzuri, ni kijana naye hapa, mabinti hapa hamtalala. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtaanza kumkamata kwenye maombi. Baba ni huyo kijana wa mchungaji Kanunu, mbona ana ndevu mwenyewe za Timberland nyeusi black, nywele safi. Lakini yaani ukimwona hivi binti, yaani unasema kwamba jamani mume wangu ndio huyu. Lakini tumeingia gharama kumweka hivyo alivyo. Sasa leo ukimwambia kanisa halifai, hawezi kuelewa, kwa sababu kule duniani alidhalilishwa, alidharauliwa, thamani yake haikuwepo, lakini alipofika kanisani tukampa thamani katika jina la Yesu. Hatukumtangaza kama ni mtabangi, hatukuripoti polisi kwamba huyu ni mlabangi, wala hatukumtukana kwa namna yoyote, isipokuwa tulitafuta namna ya kumsaidia. Leo hii ninavyozungumza, huwa nakanyaga naye madhabahu moja, madhabahu moja, anahubiri na mimi nahubiri, na akisimama ni mashine, anaongea kama vichi namna hii, lakini hakuwa hivyo. Ndio jukumu la kanisa, na kanisa la namna hiyo lazima lisonge mbele katika jina la Yesu, lazima lifaulu katika jina la Yesu, lazima Bwana atende makubwa, kwa sababu moja ya majukumu ya kanisa ni kuhifadhiana. Halo. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anatangaza wenzie, anatakiwa kukalishwa chini na ikiwezekana atengwe. Msitenge wazinzi tu, tenga hata na waongo. Wanaharibu sana kanisa. Halo. Kwa walimkuta akiwa hivi. Watu watuone hivi ni wabaya duniani, lakini tunapokanyaga Buziku Baptist Church, kila mmoja aseme wow, hivi huyu ndiye fulani, huyu ndio Elisha, huyu ndiye alikuwa analala kwenye mimi na mzee wa kanisa pale, Rich, anaitwa Rich. Yule mzee wa kanisa wangu alikuwa ni mlevi, yani watu walikuwa wamemkatia tamaa mpaka familia. Nilipoanza kanisa alikuwa ni muumini wangu wa kwanza, lakini anakuja amelewa. Ukiwa unaongea naye anaongea kuliko. Tulimpenda, tukamthamini, tukampa heshima yake. Au ukimwambia leo anaacha wiki mbili, ya tatu namkuta kadondoka, unamuuliza vipi tena babu? Anakuambia bwana, nilikuwa nimeenda zangu huko kwenye ujenzi wangu huko studio kuwa nao mchungaji. Jioni bwana tukashuka. Sasa walipoweka hapa nikasikia amatekai kwena. Halo? Nikafanyaje? Lakini leo hii baada ya kumvumilia na kumhifadhi, Ni mzee wetu wa kanisa na ni jembe, na ukimwona na afya na ameoa na amejenga na ana mtoto katika jina la Yesu Kristo. Sema hivi kama unanielewa. Ninachokizungumza, kanisa likijua wajibu wake ya kwamba kanisa halipo kwa ajili ya watakatifu, lipo kwa ajili ya watu ambao ni wagonjwa, afu ikasimama kwenye zamu yake, hili kanisa ni dogo. Lazima tubadilike, wana wa Mungu. Lazima tujue namna ya kutunziana na kupeana heshima. Lazima. Kwa hiyo hawa walipokuja kumtazama watu ulimwenguni wakasema, wow, jamani, huyu mtu sio yule tuliyemjua. Lakini jambo la tatu anasema kwamba wakamkuta akiwa katika akili zake timamu. Yuko maana yake ni nini? Mtu huyu hakuonekana kuwa na akili timamu kwa sababu gani? Ya mambo aliyokuwa akiyafanya. Kwa sababu mwenye akili timamu hawezi kutembea uchi.
Mponyaji wetu Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwenye akili timamu hawezi kuwa na katakata mwili wake. Huwezi kunikuta mimi nimechukua kisu na jikatakata mwili wangu. No, I do.
Sisi ni udongo.
Mwenye akili timamu huwezi kumkuta anaishi makaburini. Mwenye akili timamu huwezi kumkuta anashinda milimani ovyo. Maana yake kulikuwa na shida sehemu kwenye maisha yake.
Ule udongo
Huwezi kumkuta mtu ambaye amejipata kwenye kichwa chake ni mzururaji. Never. Anapotoka sehemu anajua anaenda wapi.
liko madhabahu, liko madhabahu, liko neno,
Halo, halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye akili timamu.
Litakapokuangusha, lile neno litakuteteza.
Siku moja nikakutana na binti mmoja.
Weka mikono yako, atengeneze taswira ya kile
Yule binti analalamika
atengeneze anachokitaka.
kwamba alikuwa na boyfriend wake
Chombo cha Bwana
na boyfriend wake
chombo kila anachofanya
wamezaa naye,
kwanza kuanzia
lakini boyfriend wake amemwacha yeye asije na mtu mwingine, na kadri alivyomfuatilia fuatilia ni kama haeleweki.
majira ya uzao.
Lakini mchungaji, nampenda. Unajua mabinti eh? Nampenda. Yaani kuna wakati nikaga ofisini wanacheka. Sasa unajua mabinti, kuna wakati unakaa ofisini hivi, akitoka mpaka unamhurumia. Yaani unamkuta mtu amekona. Nampenda. Nikamwambia unampenda eh? Unajua tu unajua thamani yake, yaani kila kitu namfanyia. Yaani mimi nimemkabidhi moyo. Sasa ikabidi na mimi nitafute mtu aliyekabidhiwa nini? Moyo. Unajua mabinti sio wanakuwaga vichwa vyao vikoje. Unajua kuna wakati mwingine mimi siku moja niliwahi kumchapa binti yangu, niliwahi kumtandika fimbo yeye na boyfriend wake. Nilikuja kugundua binti yangu ana mahusiano. Unaona? Kwa sababu wanapopita mimi nishapita. Kaambia huwezi kunidanganya. Mimi nasomesha hapo nani? Nikaja kugundua boyfriend wake aliyekuwa naye ukimtazama unaweza ukatamani Bwana akuchukue kakae mbinguni. Nikamwambia Kelly, hivi wewe kwa kichwa chako unaona huyu kijana anaweza akakufaa? Nitaongea. Lakini wameshakubaliana. Unajua ukikutana kijana sizungumzii hao. Ile ukikutana kijana anavaa kobazi, soksi kwenye kobazi, suruali kaweka na mifuko yake ya nani yamevimba, wanaweka tu makaratasi na nini na nini, alafu anatembea anadunda anadunda, hapo hamna mwanaume.
Lakini mabinti wasemaje, ndo anaswaga. Wewe unafikiri ndoa inajengwa kwa swaga? Unajua ndoa ni kama gari la jeshi. Halina siti, halina nini. Yaani ndoa, gari la jeshi huwa tunaona msibani likija lina kamba pale juu. Ukishaingia wewe ndio utatafuta sehemu ya kwenda kufanyaje? Ndio ndoa zilivyo, sio kwa swaga. Unakuta kijana tu kama amemshika akili binti, eti kisa kanaimba Bongo Flava. Kakiwa naye kama aka na hela akana nini, kametulia naye. Yo, yo. Macho yako ni kutazama kama njiwa manga. Kufanya hivi. Sasa unakuta na yeye, yani sio akili za wanawake zikoje yani. Unakuta kutulia kabisa hivi. Ah, bwana wewe Yusufu, bwana ache hizo zangu. Yeah, yo, I love you, I love you. Nikikuona na kama vile silali. Oh, unaniua baby, unaniua baby. Sasa unaona ni maneno mapya sana. Sawa? Kwa hiyo mimi nilimchapa yule kijana, nilimuita, nikamwambia wewe nakutandika wewe na mkeo wote leo pamoja viboko. Chapa wote, piga wote viboko. Jinga kabisa. Na mimi nataka mkulima, naletea mkulima anadunda. Ndio akili za kina dada. Akaja bwana mimi bwana huyu binti sina huyu kijana bwana sijui naomba tu umuite mchungaji bwana, mimi nataka niambie tu leo, aniambie kama bado ananipenda au hanipendi. Baba, na sisi wachungaji tuna neno. Kasimu mwanangu njoo hapa. Ghafla nikaja picha la kwanza pikipiki aliyokuja nayo haina taa ile ambayo imetoka kiwandani, imewekewa kataka namna kadogo. Kado, yani imeng'olewa ile taa kubwa, alafu akapachika kataa kadogo. Hilo ni picha la kwanza. Huku hadi ina kiti huku, baada ya kiti kile cha abiria cha kile cheusi huwa kuna kama kakeria na yenyewe imeng'olewa. Yaani pikipiki imekaa kama fisi namna hii. Alafu ina mlio hujapata kuona. Unaona, alipokuja kijana ambaye ndio sasa mkulima wa mchungaji, kasuka nywele namna hii. Kijana mguu mmoja amevuta suruali, mwingine imeacha kidogo, anatembea namna hii. Nikasema, nikamwambia ndio huyo, akasema eh. Akaanza tena binti mwenyewe, unajua yeye muonekano wake ni kama analala, lakini mtu ana roho nzuri sana. Nikamwambia wewe tulia. Tulia, tulia, tulia. Hapa ndipo kwa kanuni, wewe tulia. Alipokuja pale nilipomwangalia kijana, yule binti nilimsikia sana, nikasema moyo wako umeuweka hapa. Unaona? Yaani sababu amechukua moyo kaenda kuning'iniza. Yaani unaweza kauning'iniza moyo, ndio maana hamlali. Maana kuna mpigo upepo, yaani hulali. Nikasema huyu ndio umemkabidhi moyo. Ndio baba. Huyu yule dogo ananiambia basi tu mimi mwenyewe nilikuwa na mambo fulani fulani, yaani aongeaje maneno yakaisha. Mambo fulani tu hivi lakini fresh. Nikasema huyu ndio umekabidhi moyo. Nikajua kweli wanawake akili zenu haziko timamu. Nikamwambia huyu hakufai hata kidogo. As long as umezaa naye, hesabu ni maumivu, funga ukurasa, anza kitu kingine. Sasa mtu ukimwona anafanya vitu mpaka unajiuliza akili za huyu mtu ziko sawa kweli? Alafu nina vijana wangu kanisani wanavaa vizuri, wanavaa wanapendeza, wamejitoa, hawataki eti hawajielewi. Kisa wanavaa nini? Suti. Si malaria ya asubuhi. Anataka mwenye swaga. Swaga maana yake nini? Ni tatizo. Kwa sababu mtu mwenye ufahamu Hujaona matatizo kutokea mbali katika jina la Yesu. Na akajisalimisha kwa Bwana. Yesu yuko pale, unashindwa kumpelekea moyo wako Yesu, unampelekea mtu mwenye swali. Walikuwa tatizo. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba walipofika wakamkuta huyu, wakamkuta ametulia na akili zake zikawa timamu. Yawezekana walimkuta anaongea mambo ya maana, yawezekana walimkuta anamwambia, angalia maneno ya Bwana Yesu, nitakufuata kokote uendako. Yesu anamwambia hapana, usinifuate, nenda kawaeleze ndugu zako habari za yale Mungu aliyokutendea. Biblia inasema kwamba watu wengi wakaokoka kwa habari ya yule kijana. Kwa sababu gani? Walipoanza kutazama ya kwamba sasa akili zake zimekaaje, wakakuta maneno yake yamepangika katika jina la Yesu Kristo. Wakakuta mawazo yake yamekaa sawa. Yawezekana labda katika kuishi kwake alianza na kufanya kutafuta mambo ya elimu, akaanza kusoma, huwezi kujua. Yawezekana labda alianza hata na kutafuta mchumba wa kuoa, huwezi kujua. Yawezekana kuna mambo mengi aliyoyafanya, kwa sababu mtu mwenye akili timamu kuna mambo ya msingi ambayo katika maisha yake anayaweka kuwa ndio kipaumbele. Mtu mwenye akili timamu. Tuna wababa leo ameoa lakini hajui kama ameoa. Yaani anaenda kaondoka asubuhi hajaacha hata matumizi. Na anajua nimemwacha mke wangu na watoto wake wako pale na hajaacha hela, yani hata umeme wenyewe haupo, yani kila kitu hakipo, na akaondoka na akashinda mpaka akarudi usiku. Alafu akiwa kule anasemaje? Shemeji yako nimemwacha nyumbani. Hilo ni tatizo la akili. Kwa sababu mwanaume mwenye akili, ile kitendo, yani kitu cha kwanza kwenye akili yake ni familia katika jina la Yesu. Jambo la kwanza la mwanaume ambaye ameokoka na Yesu yuko ndani yake ni kuhakikisha familia iko salama, familia inakula, familia inashiba, mama anapendeza, watoto wanapendeza, bili zimelipwa, kila kitu kimekaa sawa katika jina la Yesu. Wakitoka watu wanasema angalieni familia mzee fulani. Kwa nini? Yule baba kichwa chake kinajua nini cha kufanya kwenye familia. Kuna walokole wengine wanasema kwamba unakuta hata ni wachungaji kabisa, hawatunzi familia. Wainjilisti kabisa hawatunzi familia, watu wa kiroho kabisa. Akiondoka anamwambia Bwana Yesu atawahudumia. Mimi naenda mlimani kwenye maombi. Tunza familia. Halo. Halo. Unakuta familia inaishi kama vile haina baba. Unakuta, unajua sisi wanaume wengine shida zetu zikoje? Unakuta mwanaume anajua sasa mke wangu ni mjamzito na mimba haitabiriki. Baada ya miezi 9 atakuwa kujifungua, hatujui kama atajifungua kwa operation, hatujui atajifungua kwa mateso gani. Lakini unakuta kijana anadunda tu, anadunda tu, haelewi, hatunzi fedha, yupo tu anazura. Siku likilia huko kwamba mimba sasa uchungu umetaka, ndio anaanza kupiga simu, naomba unikope 20. Kana kwamba hakujua kwamba kuna mtu nimempa mimba na anatakiwa kuzaa baadaye. Lakini mkuta anasurura tu, anaishi kana kwamba haelewi kinachoendelea kwenye ulimwengu wake. Lile ni tatizo la akili hata kama umeokoka. Halo, tuko pamoja? Wamama mko hapa, kuna wababa hawataki kabisa muingie kwenye mikopo, sijui makausha damu, lakini unamzunguka mume wako, unakwenda unakopa mpaka leo una madeni hata uelewi. Mume wako akiondoka umeshakwenda mikopo mikopo, wako hapa. Na ukimkuta Jumapili, Jumapili, ameniona, oh, ameniona, Yesu ameniona, jamani Yesu yuko hapa, lakini mikopo huku hata wengine naimba nao hajawalipa, wako humo ndani. Kuna shida kwenye kichwa. Amekuonaje umebeba hela za watu? Tulipe hela zetu kwanza, halafu ndio Bwana akuone. Mimi nikimwona mtu kama unajua kichwa chake kina shida. Watu wanapokutazama wanakuonaje? Watu wanapokutazama mambo yako unayofanya yamekaa kama mtu mwenye akili timamu. Ndio unakuta watu wamegombana kwenye familia, ukiuliza, nilikuta kijiko hapa kwenye kochi. Sasa nikamwambia huyu, mbona mmeweka kijiko kwenye kochi? Yaani kama majinga hivi. Unakuta sasa hivi, siku moja nimewahi kuhudhuria kesi Moja ya mshirika wangu mmoja wamepigana, yani kuanzia saa 6 mpaka saa 9 nimefika pale, katoto kakabahatisha kuchukua simu ya mama, maana unajua wanawake simu zao wa password watoto wanazifahamu. Kaka nipigia simu, mchungaji wahi huku baba na mama wanauana. Nikamwambia mke wangu wewe twende, nikaingia kwenye gari nakwambia tukaondoka kuwakuta mama, nakwambia baba suruali nakwambia imechapa, tumbo liko nje, shati liko kule, mama naye nyonyo niko nyonyo namna hii, nakwambia pamechapa, yani wako wanahema tu. Nikauliza shida nini? Walipokaa wanajiongea kama wana akili timamu. Mimi baba nimekuja mida kama ya saa 1 jioni, nikakuta kulikuwa na bakuli la uji hapa kwenye meza, lakini kuangalia pembeni tena kulikuwa na mikate lakini imewekwa kwenye makochi. Nikamwambia, mbona mmeweka mikate kwenye makochi na hiki ni chakula? Ndio tulianzia. Kwa hiyo shida. Unaona? Kwa hiyo shida tuseme hasa shida kubwa ndio ilianzia hapo. Nikajiuliza, yani kana kwamba naongea vitu vya maana, nikajiuliza sasa hivi ina maana bakuli la uji na mikate kukaa kwenye nani? Mnashindwa tu, wewe ungeyachukua mikate ukayatoa huko kalikunguta kwenda ukakaa. Kuna shida gani? Lakini imepelekea mpaka mama maziwa yote yako nje, baba mashati hilo eti toka ndio wakaanzia hapo wakaenda kukupua na mambo mengine. Shida tupu ni nini? Na kwa nini wewe mwanamke na wewe kama una akili timamu uweke mikate kwenye kochi? Halafu huyo mwanamke unamkuta ndio yuko mbele sasa. Mume wake ndio wanakuta ibada hata zichangamki mchungaji. Kwa sababu gani? Baba usiku wamezinguana, yuko amekaa kule nyuma. Mama ndio kiongozi wa sifa. Unajua unapomwona mtu ambaye amekukwaza afu anajifanya yuko fire, roho ina charge, yani ina charge. Na wamama wako pale, wamama. Kama kikwarua usiku, meza ya Bwana yenyewe haujapewa, yani hali ni ngumu. Mambo mazingira yamekaa ovyo ovyo. Unakuta kakombe tu. Usiku uko nyuma vipi uko nyuma? Mbona sioni, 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 sioni. Sasa baba anakuwa yupo tu anapiga makofi tu. Nitamwimbia Bwana. Wa baba uko nyuma, wa baba. Kaka mbalimbali. Nimesema kwamba moja ya vitu vilivyopelekea huyu mtu wamuone kwamba akili imetulia ni mambo alianza kuyafanya katika jina la Yesu. Ukitaka waone watu kwamba akili zako ziko sawa, anza kufanya mambo ya maana katika jina la Yesu. Hata kama watakusema mabaya, wewe fanya vitu ambavyo vinastahili. Anza kujijenga kiuchumi, anza kujijenga kiimani. Kaa na Yesu wako, tunza familia yako, tunza mke wako, tunza watoto wako, tunza mume wako, tunza ndugu zako, tunza nyumba ya Bwana. Sima kwenye biashara zako. Kama unasoma, kaa kwenye masomo, endelea kupasua masomo yako, endelea vizuri. Watu wakikutazama wanaanza kuiona future ndani yako, wanaanza kusema huyu baba hata kama atakufa, huyu mama ataushika mji na utasimama katika jina la Yesu. Hata watu wakikutazama wanasema huyu mama akifa bado huyu baba, hii familia itakwenda katika jina la Yesu. Kwa sababu wanapowatazama wanaona kuna vitu vya kitofauti, wanaona akili zao zimesimama sawa sawa. Sema amen kama unanielewa. Leo hii kuna mtu akifiwa hata na mke wake anasema Bwana Yesu nakushukuru. Kuna kijana mmoja alifiwa mke, alilia sana. Lakini nilipomkuta ananiambiaje, mchungaji, japokuwa mke wangu amekufa lakini nashukuru Mungu amejibu nini? Nilikuwa nalia tu ili watu wasione mnafiki. Ila yule mama Bwana mtu anamweka na kujua mwenyewe. Leo wewe ukifa mume wako atasemaje? Au mke wako akifa baba, mke wako atasemaje? Akili watu wanaweza wasikwambie, lakini watu tunaangalia sana mwenendo wa mtu kulingana na maisha yake, ndio anatutafasiri kwamba huyu mtu kichwa chake kiko sawa sawa. Amen. Na jambo la mwisho la nne, tambua jambo hili, kitendo cha Yesu Dirisha katika maisha yako ni kwa ajili ya usalama wa maisha yako. Yesu kama ametoka kwenye dhoruba za bahari ya Tiberia, tunasema kwamba alipofika upande wa pili akakutana na huyu mtu akamfungua. Okay. Biblia inasema hivi, alipomfungua kwanza alimuuliza jina lako ni nani? Akasema ni Jeshi. Jeshi katika Kirumi, kwa sababu Warumi ndio walikuwa wanatawala, maana yake ni kompania ya watu 6,000. Maana yake alikuwa na mapepo yasiyopungua 6,000. Biblia inasema hivi, yaliongea naye yale mapepo yakamwambia, Bwana, usituangamize, turuhusu tuwaingie naye nguruwe. Si ndio inasema hivyo Biblia? Swali la kujiuliza, hivi kama Yesu ni Mungu, kwa nini aruhusu hasara ya hawa nguruwe wakafe maji? Kwa nini? Kwa nini Yesu unaruhusu nguruwe wavamiwe na mapepo ambao ndio mtaji wangu, nasubiri nichinje nipate hela, alafu kitimoto wote wamekwenda kufa maji huko? Ulishindwa tu kuyakemea mapepo yakaenda kufuata kwenye kwa pamoja, mchungaji? Ni swali la kujiuliza. Unajua Biblia inasema kwa maswali. Kwa nini Yesu? Haya, hapa toka Jumatano tunafukuza mapepo, toka wengine tunaona kiu, maji hunywi na chochote upati, safari nina njaa. Siku moja tuliwahi kukemea pepo Tabora. Tumekemea pepo mpaka kwenye saa 6 hivi tukawa tumechoka, tukaanza zile, inawezekana kuna mtu katikati yetu kidogo hapa hajajitakasa, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama unakemea mtu mwenye pepo alafu akaanza kuimba nyimbo mnazoimba nyinyi. Wale wanaofanya deliverance wanafahamu, mko moto umewaka leo, na kesho kanaanza kuimba moto, ambaye mtakuwa mfanyie deliverance anawasaidia kuimba. Inakatisha tamaa sana. Siku moja basi tumekutana hiyo ngoma, tukaanza kukemea, tukaanza tuliomba, tukachoka, tukajitakasa, hamna kitu. Baadaye kakaanza kale kadada, mtoto akatutoke, katutafutieni samaki wa Igombe, wapike wabichi na nini. Tukasema unataka samaki? Ndio. Tukiwapa samaki mtatoka? Ndio. Kweli safari tukaenda mjini tukachukua samaki wabichi, wasukuma wanaita palala. Tukaja tukawachemsha. Tulipochemsha pale tukajazana sasa, tuzikemee, tuziachilie huu mchuzi ukawe damu ya Yesu, samaki wenyewe wakawe mwili wa Yesu. Amen, amen. Kwa jina la Yesu tunazigeuza samaki ziwe mwili wako Bwana, akizila tu na damu na mchuzi tukaugeuza, akiunywa tu. Wapendwa, mkuwepo. Tulipokapa kakala kakashiba, sisi hatujala. Sasa tukaingia kwenye operation sasa. Tukamwambia mshakula huyo, mleteni huko, mkakaingiza kitu. Tukaanza kukemea. Tumeshakula samaki, hadi wakati wa kutoka akasema sitoki. Kanitafutieni kambale. Kakageuza style tena. Oya, tulipiga majeshi akakuchomoka. Nikajua kumbe dawa ya pepo, awe na njaa asiwe na njaa, ni safari. Awe na kiu asiwe na kiu, msijale mkawapa sijui nini, ni safari. Ili tuchukua zaidi ya siku 3 kumfungua yule binti kwa ajili ya ujinga. Sasa hapo Yesu anamwambia Bwana, turuhusu tuwaingie nini? Nguruwe. So kwa nini hayaruhusu? Ndio kwamba hata yalipoua wale nguruwe, wale wananchi wakaja wakamwambia Yesu, toka kabisa kwenye mji wetu, kwa sababu kwanza yeye alikuwa ni Myahudi, lakini kulikuwa cha kujifunza mahali pale. Kitendo cha Yesu kuyaruhusu yale mapepo yawaingie nguruwe, alikuwa anatafasiri hatima ya yule kijana, kwamba kama tusingemfungua huyu kijana, hatima yake ilikuwa ni kifo. Umenielewa mpaka hapo? Sio kwamba alikuwa na lengo la kuwaua wale nguruwe, lakini kitendo cha Yesu Kuhusu kwamba hawa nguruwe wafe maji, maana yake alikuwa anatuma ujumbe ya kwamba huyu kijana kama nisingelikutana naye, kimsingi hatima yake ilikuwa ni kifo kama mlichokiona kwa hawa nguruwe. Ndio maana nikasema hivi kwamba wakati mwingine Mungu anapojidhihirisha katika maisha yako ni kwa ajili ya usalama wako wewe mwenyewe katika jina la Yesu. Ninachokizungumza mahali hapa, kuna watu tumepita kwenye mazingira ambayo ni tata sana. Kuna watu wengine mlikuwa na magonjwa toka mwaka juzi, mwaka jana mlipaswa mfe, lakini Bwana akawahifadhi katika jina la Yesu. Kuna watu mahali hapa mambo yenu yalikuwa yamegoma, lakini mpaka leo bado mnadunda katika jina la Yesu. Kuna watu wengine hapa mmelogwa, mkalogwa, mkalogeka, na watu wakategemea kwamba wataona mnazikwa, lakini kesho yake wakaona mnapiga mswaki na mmewasha sabufa, mnaendelea kulitukuza jina la Bwana. Kwa nini? Mungu tunayemtumikia hakuna kitu kinaweza kikaharibika mbele ya uso wake. Yeye anapokuwa ameingia katikati, haijalishi nini kimetangazwa kwenye maisha yako, yeye akiingia na cancel hiyo ratiba, anakuwekea uzima katika jina la Yesu. Ndio maana anasema nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na utele. Sema amen kama unanielewa. Nataka nikwambie uzima ulioko ndani yako haujaulipia kitu chochote, haujafanya kitu chochote kuwa nao, lakini ni kwa rehema za Bwana, ni kwa neema za Bwana. Acha watu wapambane, acha watu wakuombee mabaya, as long as umekutana na Kristo bado utaishi ili uyasimulie matendo makubwa ya Mungu. Tunaishi, tunatembea, tunamwona Bwana kwenye maisha yetu, sio kwa sababu tunamlipa Mungu. Bwana anatuhitaji tuishi, Bwana anahitaji tufaulu, Bwana anataka tuinue, na ndio maana akasema kwa sababu hiyo hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kukaa humu ndani. Ndio maana tuweka mkutano nje ili tuwaambie watu habari za huyu anayeleta uzima, ili tuwaambie watu habari za huyu mtu anayeponya, ili tuwaambie watu habari za huyu anaweza akabadilisha akili zetu zikakaa sawasawa katika jina la Yesu. Yesu anamwambia enenda kijijini kwenu kawaeleze watu juu ya kile alichokitendea Bwana. Ni wakati wa kanisa kuueleza ulimwengu uzima tulionao, kwamba sio kwa mamlaka yetu, sio kwa uzuri wetu, sio kwa pesa zetu. Bwana ametutaka tuishi. Sema amen. Simama mahali ulipo. Simama mahali. Na umekata. Amen. Eh? Wewe umekata. Amen. Hallelujah. Wewe.